Mabaya, mambo yamewaumiza, lakini usiumie moyo. Kitu ambacho nataka tufanye, hatutanyamaza wakati ambapo familia zetu zinaaibishwa. That is the reason as to why Maombi Mashinani iko hapa. Nikawaambia kwamba Maombi Mashinani it's based katika story ya Hannah. Wacheni niwasomee. 1 Samuel chapter 1 verse 10. In bitterness of soul, Hannah wept much and prayed to the Lord. In bitterness of what? In bitterness of soul. Katika uchungu wa moyo, Hannah akamlilia Mwenyezi Mungu. Na I hope niko na watu hapa ambao wako na bitterness katika moyo wao. Yaani si bitterness ile mbaya. Bitterness kuona familia zikivurugwa. Bitterness kuona wanaume ambao wamejiachilia. Bitterness kuona watu ambao wametunenea vibaya katika familia zetu. Hii wanataka tuhangaike, wanataka tuzikwe, wanataka tukufe. Bitterness ya kuona nchi yetu ikielekea mahali ambapo hapaelewi, our counties bila kupata mafanikio. Bitterness ya kwamba vijana wetu wamesoma lakini hawana kazi. Bitterness ya kuona ndoa ambazo zinavunjika zikiwa changa. Bitterness ya kuona mipango ya kando ikijaa mpaka kwa mapastors, mipango ya kando ikijaa. Bitterness ya moyo. That is what I'm speaking about. I'm not speaking about ile bitterness ambayo tunajua kwamba niko na machungu hivi na huyu alininenea hivi. Lakini holy bitterness. I hope kuna kitu kinaitwa hivyo. Divine bitterness. Unajua mchungaji, bitterness ile ya kwamba Mungu siwezi hapa, sitanyamaza. Nitakulilia Mungu, nitafunga hata kama nitaanguka huko nikifunga, lakini Mungu lazima kitu kibadilike. Hiyo ndio bitterness ambayo ninaongea kuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Hannah was bitter. Na alipokuwa bitter hivyo, alimlilia Mwenyezi Mungu. Mungu alijibu ama hakujibu? Alijibu ama hakujibu? Penina si alipata aibu? Amen. So tunaambia mapenina ya kwamba ndio mmetusengenya sana. It is okay. Ndio mmetuharibia majina sana. Ni sawa tu. Ndio mmetuita wachawi mkasema tumeroga watoto wetu. Mungu anajua hata hiyo uchawi sisi hata hatujui. Nyinyi wenyewe ndio mnajua uchawi inakaa namna gani. Because hutaniambia kwamba mimi ni mchawi na nimejiingiza kwa uchawi na mimi hata hizo sijui. So wewe ndio unajua uchawi huo unafanyika namna gani. Tunataka tutangazie mapenina ya kwamba hatutachoka. Thank God Penina ametusukuma mpaka maombi mashinani. Unajua, thank God Penina amekusukuma mpaka maombi mashinani. Unajua, Penina amefanya tukue intercessors by fire by force. Unafunga unaomba bila kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo Hannah alifanyiwa. Hannah alisukuma mpaka kwa kona, ndio akaanzisha maombi ya intercession, kulilia Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ulikuwa tu ile maombi ya hapa tu na hapa tu juu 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 juu. Lakini we thank God today ya kwamba Penina vile ambavyo ametusukuma, amefanya tulete maombi mpaka mashinani. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyo Penina usimwangalie na kumdharau. Mwambie asante sana Penina. Ulinisukuma siku leo naweza nikafunga wiki nzima. Nilikuwa ninashindwa kufunga hata siku moja. Lakini Penina umenisukuma leo hii ninafunga hata siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaendelea kwa sababu kile ambacho Mungu alianzisha nacho hakiishi, kitasonga mbele. Amen. So hiyo ndio maana ya maombi mashinani. And the ladies, the young girls that are here, tumesema ya kwamba mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu uko hapa. Esther at her tender age. Esther alikuwa ni msichana mpole tu, hakuwa ameolewa, lakini alipata kibali sana na mfalme. Na kwa sababu ya kibali hicho, Esther alisimamisha jamii nzima. Bwana Yesu asifiwe. So for the young ladies that are here, we want to speak favor kama ya Esther. Ya kwamba wewe hautakuja tu maombi mashinani kuangalia, hey, huyo mama anakaaje? Hey, huyo mama niliona amelia sana, ni kama ndoa yake haifaulu. Sisi hatujakuja hapa kuangalia watu wengine. Unajua ati vile ambavyo wanalia. Tumekuja kusimama kwenye pengo katika jina la Yesu. And for you girl, hata kama hauna kitu cha kuombea, ombea future yako. Hallelujah. Omba kwamba Mungu atakupatia kibali. Haya maombi utayakumbuka 10 years to come. 10 years to come. Utasema ya kwamba aki yale maombi tulikuwa tunaomba maombi mashinani, kumbe ni amefanya nipate mzee ambaye ni mzuri. Kumbe imefungua mpaka my womb.
Kumbe Mwenyezi Mungu hayo maombi hayakwenda, maombi huwa hayaendi bure. Bwana Yesu asifiwe. So for the young ladies ambao mko hapa, hatujawatenga. Hata ukisikia tukiongea wamama, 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 wewe usijali, wewe jiingize tu hapo. Wewe pokea tu kibali cha mama. Amen. Pokea kibali cha kuitwa mama, maana kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. So this is how we are going to do it. Alafu tutakuwa tunamaliza. Tumesema kwamba tunasimama kwenye pengo kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Mumeona vile ambavyo Mungu ametupatia mvua, lakini imeleta mafuriko, imeleta maafa. Na juzi Wednesday wakati tulikuwa tunafunga na kusema Mungu tusamehe. Unajua mimi nilikaa nikawaza tu, nikawaza ni kitu gani kinaweza kuwa kinafanyika na nchi yetu ya Kenya. Kwa nini Mungu tupatie mvua alafu badala ya tufurahie? Unajua, nikajiuliza kitambo tulikuwa tunapata mvua tunafurahia. Kwanza watu walikuwa wanashangilia. Yaani mvua ikikuja tunashangilia, tunafurahi. Mtu juzi akaniambia kwamba akiiva tuombe tu Mungu. Now let's go live. Tuombe Mungu ya kwamba akomeshe hii mvua. Yaani Mungu ametupatia mvua sana mpaka Mungu sasa ikomeshe tu. Anaikomesha kwa sababu gani? Anaikomesha kwa sababu imeleta maafa. Imeua watu, watu wamekufa. Nikajiuliza kwa nini? Kwa nini Mungu utupatie mvua na ituue hivi? Na nikajirudia nikajiuliza, Eva, do you think God is happy wakati ambapo mume anaua mke na anamzika kwa choo? Do you think God is happy? Do you think God is happy wakati ambapo tunaleta mipango ya kando mpaka kwa kanisa, mpaka kwa madhabahu? Tumekosa kuheshimu madhabahu. Ati wewe kama mtumishi wa Mungu unaweza ukaenda njia za kando na mpaka wasichana wa kanisa, na uko na mke wako unatia wasichana wa kanisa mimba, umeweka wasichana wa praise and worship mimba, and you feel nothing. Na unakuja kwa kanisa, mke wako amekaa hapo mbele, watu wamezoea mke wako, mke wako amedhoofika, afya imedhoofika, ako na stress, wasichana wachanga wanamcheka, wanamuuliza utadu, wewe umekaa mshosho, hauna chochote, hauna ladha, and you think God is happy? God is not happy. Kwa nini Mungu anatupatia mvua yenye anatuua? Yeah? Mambo ambayo siku hizi tumeacha kuogopa madhabahu. Siku hizi watumishi wa Mungu tumeacha kuwaheshimu. That you as a girl you can come tu kwa kanisa tu slaying. Unakaa huku mbele na skirt imefika huku na mapaja iko nje. Unajua? Na hata huogopi na kufinyia wanaume wa wenyewe jicho, na wanaume wenyewe nao wameingiwa na ushetani. Ukiwafinyia wanafinya back. Yaani uchafu ambao umejaa kwenye ndoa. Na tuko kanisani, tunainua mikono yetu juu, tunaongea in tongues, tumekejeli Mungu sana. Tumekejeli Mungu sana. Mungu na atusaidie na atuhurumie. When we have leaders ambao badala waende mashinani, waende katika kaunti zao, unajua, wasaidie watu. Juzi mliona vile ambavyo story ilikuwa inasema ya kwamba mahindi ambayo tunakula ni mahindi ambayo ni chafu. And that is why cancer imejaa. Why? Somebody seated somewhere alienda akacheza tu mchezo tu mbaya tu, na akijua kwamba haya ni mahindi mabaya, akaweka muhuri, Wakenya wakule uchafu. What do we care? Sisi tunataka pesa. Unajua watu wameweka tamaa ya pesa mbele, wakasahau Wakenya, wakasahau ya kwamba tuko na watu ambao ni wagonjwa. Badala mahospitali yajengwe, watu ambao wako na kansa waende huko watibiwe, watu wanakufa. Tunakufa tu watu bure because of mambo ambayo tungezuia. You think tutapata mvua ambayo ni ya baraka? Do you think God is happy? Mimi nilitoka katika hicho kiatu nikaambia Mwenyezi Mungu, Mungu tusamehe. Samehe nchi yetu ya Kenya. Samehe viongozi wetu. Unajua, samehe. Kazi ya intercessor ni kuambia Mwenyezi Mungu, Mungu, maafa ambayo tumepata, Mwenyezi Mungu yametosha. Usitumalize tena, kumbuka rehema na ukumbuke neema. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu alifanya katika mji wa Ninawi. Wakati ambapo alituma Jona, na Jona akakasirikia Mungu, akamwambia Mungu, nilijua tu, ndio maana sikutaka kwenda huko. Wewe ulikuwa umesema utawaangamiza. Sasa ona Mungu hujawaangamiza. Unajua, but they repented and they turned to God. Maombi yanafungua njia, maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. So we are here to intercede for this country. Wewe usijiangalie na kusema lakini hivi mimi niko tu sawa tu. Mimi sina mipango ya kando, mimi wasifanyi mambo mabaya, mimi kama mchungaji hata Mungu anajua niko sawa.
But aren't you affected? Si uko affected? Si uko affected? Wakati ambapo watu in your county wamebebwa na mafuriko, sio ni watu ambao wameenda. Hicho si ni kizazi ambacho kimeenda. So you cannot say that you are safe. Ati mama taifa, mimi niko safe. We are not safe. Let me tell you something, ndio kwamba tuko safe. Something ilikuwa inatembea kwenye mtandao, sijui kama mmepata. Kama mjapata, maybe utakuja kupata baadaye. A story of a journalist, of a presenter ambaye aliuawa kwenye studio. Sijui kama mlipata hiyo story. Mlipata? Hamjaipata? This is a person ambaye ameingia show usiku, na wakati ambapo amemaliza show, jamaa hajafika nyumbani, hata hajatoka kwenye kampuni, amegongwa na kifaa hapa na akafa. Na tukawa tunaulizana kwa ofisi. Sasa tumefikia hapo ya kwamba siwezi nikafanya show ya mtu mwingine, siwezi nikashikilia mtu mwingine kazi. Yaani wivu imetupeleka mpaka kiwango kama kile. Unadhani Mungu kwa nini anatumaliza katika maafa ya mvua? Why? Because tumeingiwa na wivu ya kwamba wewe katika biashara yako utawekea mtu mwingine sumu ndio akufe, ndio uchukue biashara. Ya kwamba kama kiongozi tutakutana tu vizuri, tukule tu food, lakini chakula chako tu kando tu kimewekwa kitu, ukule, uanze kuendesha, ulale hospitali, ukufe kwa sababu umekuwa a threat to this country, to this county. These are the things that are happening. Paka kanisani ati kuna uchaguzi, na kwa sababu huyu pastor anaonekana yeye ni celeb sana hapa, ya kwamba yeye anapendwa sana, wacha tutamuonyesha, atajua kwamba hajui. Pastor unawekewa tu chakula tu vizuri tu na watu kanisani. People, na watu kanisani unakula vizuri chakula, siku ambapo mnafaa kukuja kwa sababu ya uchaguzi hayuko, ako wapi? Amelazwa hospitali. Kidogo kidogo ameaga, ametuacha. What happened? Food poisoning. Food ilitoka wapi? Na hakuna chakula kingine alikula, alikula kanisani. Tumepeleka uchawi mpaka kanisani. Wivu tumepeleka mpaka kanisani, kwamba tunaroga mpaka watumishi wa Mungu, tunawawekea vitu vibaya kwa chakula. And then you think, kwa nini mvua inanyesha hivi na kutumaliza? Mungu amekasirika na sisi. We need to go back na tuambie Mwenyezi Mungu tusamehe. That is number one. Number two, nimeshaongea kuhusu our families. We need sanity in our families. We are standing in the gap. Whether umeolewa ama haujaolewa, we are standing in the gap because of our families. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka watu ambao wanawajibika katika familia. Hatuwezi tukakaa tu na kunyamaza wakati ambapo bwana analala na dota yake. Hey, no, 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 no. Huu ni ushetani wa aina gani? What is this? Ati katika kijiji kizima wasichana wadogo wadogo wote wamepachikwa mimba, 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 mimba. Na nani amewapachika mimba? Ati baba mzazi. What is this? Ama ninaongea mambo ambayo hayafanyiki? Si yanafanyika? Yes. Baba, ulipoteza akili wapi? Ukaanza kuangalia msichana wako na kuwa na hisia za kufanya mapenzi na yeye. Hizo ni vitu gani? Hiyo ni ujinga ya aina gani? Na mnadhani Mungu atatubariki? Yeah. What is this? Father in law, wewe uliingiwa na shetani wa aina gani? Unaanza kutamani ya daughter in law. Unakula meza moja na your son. Tunahitaji Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya maombi mashinani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mambo ambayo yanafanyika? Mauaji kiholela, ujinga umeingia watoto, ati unakuja unapata nyumbani hakuna chakula, ati unaua baba yako, unaua mama yako. Huu ni shetani wa aina gani? Na mambo mengine hayafanyiki kwa sababu ati tuko sawa, but ni kama tu kina kispirit tu ambacho kimeachiliwa cha kuleta ujinga tu katika familia. Now we are breaking that in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe sana. And of course ninajua kila mmoja wetu ako na mahitaji yake. Mimi I will crown this kwa kutamka tu baraka.